Ya MC Garabi, kwanza taarifa imekufikia kutoka kwa nani?
Taarifa kwanza ilikuwa kutoka kwa binti mmoja anaitwa Stella. Huyu Stella alikuwa ni mfanyakazi wake Pilipili miaka ya nyuma. Alikuwa ni sekretari wake. Kwa hiyo yeye amenipigia akitaka uhakika. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa mimi sina ndo alikuwa amenishtukiza na hiyo taarifa. Kwa hiyo ikabidi nimpigie mtu ambaye anaamini kwamba, of course na mimi naamini kwamba nitapata taarifa kamili, ambaye ni DJ wake. Yes, na akanithibitishia kwamba ni kweli, though yeye yuko Dar, lakini mauti amempata Pilipili akiwa Dodoma. Na Pilipili alikuwa mzima tu, kwa sababu leo alikuwa na harusi, leo Jumapili alikuwa na harusi ambayo atakuwa ifanye. Kwa hiyo amefika Dodoma na nafikiri kuna maandalizi yake ili baadaye aende kafanye kazi yake ya harusi hapo Dodoma, na tujue taratibu nyingine tutakuwaje so far.
Aisee, pole sana. Wewe ni mtu ambaye ulishiriki kwa kiasi kikubwa sana kumrudisha. Najua hapa katikati alipitia mambo mengi sana, lakini baada ya kushine na kiatu chake cha dhahabu, nafikiri hiyo pia ilikuwa ni kama public sympathy, yani kwamba watu walimuonea huruma na wewe pia uliguswa ukaamua kuanza kumsaidia na kadhalika. Alikuwa amestawi kwa kiasi gani mpaka bahati mbaya anakuja kufariki?
Yes. Alikuwa amestawi.
Yani alikuwa amerudi amerejea kwenye maisha yake ya zamani kwa kiasi gani?
Pilipili was very okay, was very okay. Na yani kipindi cha mwishoni hapa kuna watu wanafikiri labda alikuwa na bana depression na nini. No, Pilipili was very okay na amerudi, kazi imeanza kuwa nyingi, simu zinaita sana. You see, na always amekuwa ni mtu akaniambia daga nabii nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Lakini pia kama hivyo alikuwa ameanzisha mpaka ma podcast na nini. Yani alikuwa na vitu vingi, na sasa Pilipili alikuwa ameanza kuwa na mipango mingi ya kuanza kustawisha ile ngoma yake. You see, ana event zake ambazo zilikuwa zinakuja end of the I mean, hizi end of the years anafanyaga, na kwa hiyo alikuwa amerudi, he was very okay.
Sawa sawa.
Na hiyo nakwambia alikuwa na kazi, alikuwa na kazi, anaenda kazini. So hivyo mauti amemkuta akiwa Dodoma, maana Dodoma ndo kwao huko. Tuendelee kufanya mawasiliano kujua tunamsindikizaje ndugu yetu.
Sawa sawa, pole sana my brother.
Yes, ni habari ya kushtukiza. Asante sana bro, thank you.
Ah, asante.
No.